Wetu Edwin Sifuna, Baba Raila Amolo Odinga, our deputy party leader, Honorable Oparanya, my governor Gideon Mung'aro, na governor wetu wa Mombasa ndugu yangu Abdul Swamad, waheshimiwa wote walioko hapa, ma MCA wote walioko hapa, ndugu zangu delegates ODM, ODM. Mimi nataka kusema kwamba baba anatuambia kila siku, ikiwa wewe ni shujaa, basi nenda na shujaa mwenzako kwenye vita. Usiende hivi hivi mkachukuana watu 10 na hakuna shujaa mwingine isipokuwa ni wewe peke yako. Ndio sababu nikisema namna hiyo, mkifika kule kukitokea chochote, ikiwa zimeumana, ukiangalia nyuma lazima uone shujaa mwenzako yuko pale ili muweze kukumbana na ile hali. Lakini ukiangalia nyuma ukikuta jamaa wamehepa wote, basi ujue wewe umedanganyika. Oh, okay. Haya. Spika wetu yuko hapa. Kabla pengine sijamaliza, Spika tafadhali, pole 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 sana. Pole sana. Wajua angekuwa huku ungemuona, lakini yuko hapa.
ODM. Hakuna makosa yametendeka. SG ndiye anataka kuharibu. Unajua hata katika protocol kama regional commissioner yuko, assistant county commissioner haizi ongea. Si mnajua hivyo? Hasa party leader wetu yuko hapa na amekuja kuongea kuhusu chama. Hasa mimi si ninajua ni mtu wa kufuatilia. Kazi yangu ni kuimplement. Baba, kama mtu wako wa mkono, nataka tu nikuhakikishie kitu kimoja kwamba yale SG amesoma hapa ni ukweli, na juzi tuliongea na gavana na leo nimeongea na MCAs kwamba tutakuwa na mkutano wa kupangana kuhusu vile tunaweza kuregister members wengi zaidi. Na juzi tukiongea na gavana tulisema kwamba tutachukua wiki mbili tuhakikisha kwamba kila ward hatuna less than 2000 new registered members. Hivyo ndio tulikubaliana. Na hata wale ambao walikuwa wanapinga, nafikiri angalieni gavana, ukiangalia vizuri Kilifi South ni number 1 na walivote 100%. MCAs wote ni ODM, si ni kweli? Yes. So the moment tukiregister watu vizuri, tutachukua viti vyote. Yale mengine baba ambao tutaongea, tutakuja tupange kulingana vile kuna upangilio wa uchaguzi. Tunataka tuje tupange vizuri, tuhakikishe kwamba kama tunaenda kwa uchaguzi, kwa sababu hawa delegates nimezungumza nao, tumegundua kitu ambacho iko pale ambao ni matatizo, na si hapa Kilifi peke yake, Kenya nzima. Tunataka tuwe na mpangilio wa je, tukimaliza uchaguzi. Kwa mfano tumefanya nomination, tumejua candidate wetu ni huyu. Ni kwa nini wale wengine huwa wanakimbia? Huwa wanakimbia kwa sababu wanasema kwamba hakuna mipangilio katika chama ambayo inasema kwamba tukikuchagua pia sisi tutaangaliwa. Kwa hivyo tunataka tukimaliza uchaguzi, wale viongozi ambao watachaguliwa, zile nyadhifa ambazo ziko pale wapatie wanachama mwanzo, lakini si kwenda kuchukua watu nje. Hao ndo maswala wao wanaongea. Na kulingana na mazungumzo hayo baba, nataka nikueleze kwamba pamoja na deputy party leader kwamba sisi tumeamua kwamba tutafanya recruitment na by 2026 utakuwa tumetayarisha ku identify all the candidates across the county, na kuna wengine watakuja upokee kutoka the other parties toward the end, na katika uchaguzi utapata 100% Kilifi. In 2017 tulipata 97%. Tumejipanga, governor anajua kwamba tutapata 100% hapa Kilifi, ama sivyo? Kilifi ni hivyo ama sivyo? Nataka niwaulize, ni kitu gani kinaweza kutenganisha sisi na ODM? Kuna kitu gani ambacho kinaweza kutenganisha sisi na ODM? Ni kitu gani kitanitenga ili niache ODM? Hakuna. Nipa hapana, tumekataa. Ni UDA hapana, tumekataa. Ni chuchu chuchu. Nipa. Asanteni sana.
Asante ndugu yangu, asante. Nafikiri itakuwa haina haja ya kurejelea tena pale nilipokuwa tumefikia. Kitu nilikuwa nataka kusema ni kwamba cha umuhimu sisi kama delegates Sisi kama delegates kule mashinani, sisi ndio mashujaa wa baba. Sisi ndio tunalinda zile ngome zetu. Na mimi nataka kuwatolea kongole kwa sababu Kilifi imekuwa ngome kubwa sana ya ODM. Hata kama kulikuwa na zile zilizotokea wakati ule, wakati pokonya viti vidogo kimoja kiwili, havikwenda mbali sana, lakini baba kura zake zilibaki vile vile intact. Kwa hiyo mimi nataka kusema nyinyi kama ndugu zangu, sisi tuwe kitu kimoja ili tukirudi kule mashinani turegeshe tena wale watu wetu wote ambao walikuwa wamekosea. Kuna wale ambao wamekuja tunawakaribisha, kuna wengine watakuja pia vile vile tunawakaribisha. Kila mtu anakaribishwa katika hichi chama kwa sababu ODM ndio chama chenye demokrasia katika Kenya nzima. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka nimalizie kusema ya kwamba, na ninasema kama onyo, kwa sababu kuna katibu mmoja katika hii serikali na yeye ni katibu wa kudumu, anaitwa Raymond Omolo, ako katika Interior, Ministry ya Interior. Kazi yake yeye ikifika Ijumaa, ikifika kuna matanga, ikifika kuna vifo ama kuna kitu chochote kimetendeka kule mazishi, kule nyumbani, kule Nyanza, particularly Nyanza region. Na sijui ni kwa sababu gani yeye amechukua ile area ya Nyanza. Nafikiria akifanya namna hiyo ataweza kupunguza umaarufu wa baba katika ile eneo la Nyanza, lakini tunamwambia haitawezekana ashindwe, kwa sababu yeye ana uwezo wa kuchukua chakula. Kila weekend anachukua chakula, anahama nacho, anaenda nacho huko Nyanza, anaenda kwa mazishi kupeana, anaenda sijui kwa wapi anapeana, ili kujaribu kutongoza watu watoke katika ODM waende kile chama kingine. Sisi tumesema tumekataa, na hiyo ni kwamba huyo anakiuka zile sheria. Si haki kwa mtu kama huyo ambaye ni PS, huyo Raymond Omolo, na akome, kwa sababu akifanya namna hiyo sisi tutamleta katika bunge la Senate na tutamjadili kama anafanya kitu cha kisawasawa. Kwa hiyo nafikiria ndugu zangu, mimi nataka nibakishie hapo nikisema ya kwamba next message ni ya Riggy G, yule anaitwa deputy yule. Yule deputy president kwanza lazima afanye heshima na Wakenya, kwa sababu ana tabia ya kusema ya kwamba Kenya ni kampuni. Hii Kenya ni kampuni? Kampuni ya nani? Kampuni ya nani? Sisi tunasema Kenya ni ya Wakenya wote. Hakuna Mkenya kubaguliwa ndani ya Kenya. Mambo ya kuambiwa ati tuko na shares, ukiwa huna share ati anachungulia, ukiwa kule anakuambia kuja hapa mbele, wewe uko hapa mbele huna share za kutosha, anakuambia arudi huko nyuma. Hiyo tabia kama hiyo ambayo inaanzwa na mtu ambaye ni naibu wa rais haina maana na ni ukiukaji wa katiba. Tunaelewana? Kwa hiyo yeye akaa tukimwambia kitu kimoja, sisi kama ODM ni wana Kenya, sisi kama ODM ni watu tuko ndani ya Kenya na tutatulia hapa na hatutakubali kubaguliwa hata kidogo. Mimi nataka kuchukua nafasi hii sasa nimuite huyu dadangu deputy governor wetu wa Kilifi.